Naam, mtazamaji wa Gangana Info Channel, asante kwa kuendelea kuwa nasi. Tumefurahi sana kwa kutupa support hiyo. Najua sisi kazi yetu ni kukupa wewe maarifa, na tunapokuja kwenye jumba la maarifa, basi burudani hapa inakuwa ni balaa, kwa sababu watu wanapopata maarifa kiburudani wanasema hivyo. Sheikh Mohamed Said ni bingwa haya mambo. Tunavavadua mambo magumu kidogo yanakuwa laini, lakini nakupata elimu zaidi na kumbukumbu, hususani sana sana ni historia hapa za viongozi mbalimbali na hata ya nchi na mitazamo mbalimbali. Sheikh Mohamed, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalid, hayo yote utakuwatisha watu ya nini bwana?
Naam. Sasa wewe ni bingwa jumba la maarifa, Sheikh wangu.
Sasa sio watasikia wenyewe bwana. Wewe utaambia hivyo hapo hujasikia wao hamna kitu. Sio kama nifedhesha.
Hapana, hatuwezi kukupezesha.
Wewe sema tu huko kwa Saidi hapa umekuja tunazungumza. Basi natosha bwana.
Hapana, lazima tutie kidogo nyama nyama.
Ah, wazimu.
Yes. Na mzee ametanguliza mwenyewe. Huu ni wazimu namba 5. Subscribe basi hapo, siangalie tu, subscribe tupate wafuasi wengi. Na Sheikh Mohamed vile vile anayo YouTube channel yake vile vile. Ukimfuatilia kule anatupia vitu na ni mbaya sana vile vile. Sasa leo tunaangalia wazimu namba 5. Kati ya majina makubwa ambayo yanatajwa katika historia ya taifa hili la Tanzania kwa ujumla, najua ni bara na visiwani, lakini chanzo chake ni kule visiwani, na aliwahi kuwa rais wa kule. Baada ya mapinduzi yeye alikuwa rais wa pili kuongoza taifa lile. Si mwingine ni Aboud Jumbe, jina kubwa kabisa. Sheikh Mohamed, nataka tumzungumzie huyu mtu ambaye kwa sasa ni marehemu na Mungu amrehemu. Sheikh Aboud Jumbe ni nani?
Sheikh Aboud Jumbe siku moja mimi alinishangaza sana. Aliniambia, Mohamed, mimi babu yangu mkuu, babu wa babu yake, jina lake akiitwa Othman Kitamaguru, alikuwa anaishi, huwezi kuamini, Mji Mwema. Kama Mji Mwema akienda Chukwani Zanzibar kuendeleza shughuli zake za uvuvi. Nikasema hizi nchi kumbe hao viongozi wetu hao watu huku watu hawa. Rais Ali Hassan Mwinyi hivyo hivyo. Nikasema bwana, mimi mzee Mwinyi nimemjua kishatoka katika madaraka.
Aboud Jumbe.
Aboud Jumbe shamjua. Na kwa kweli Aboud Jumbe alikuwa mtu wa ajabu sana.
Kwa hiyo tukirudi nyuma kwamba chanzo ni kutokea huku kwenda kule, kama ilivyokuwa kwa hayati Mwinyi na kutoka Mkuranga hapo kwenda kule.
Simekwambia. Babu yake Othman Kitamaguru si Mzarabu, sio jua lake. Ananiambia mimi nikizungumza na mzee Aboud Jumbe kama ninavyozungumza na wewe, alinifanya mwanae kwisha kazi. Nikiingia na kutoka nyumbani kwake siwezi hata kusema mara ngapi.
Kwa hiyo si tu kusoma na kuandika na nini, bali ulimshuhudia na ukawa unaenda kwake kabisa.
Na sikuwa peke yangu, tulikuwa wengi. Na itakushangaza kwamba kuwa mimi ni mmoja wa wahariri wa kitabu chake The Partnership. Wallahi mzee Jumbe mimi nimempoteza baba. Na wakati alipofariki watu wanasema, oh, mzee Jumbe kafa sijui mpweke. Mzee Jumbe hakupata kufa, akufa mpweke. Nyumbani kwake ukienda kwanza alikuwa na madereva wake wawili, Molel na Musa. Miaka mingi sijawaona. Hawa walikuwa kama wanaye alikuwa anaishi nao. Na hawa walikuwa wanakuja nyumbani kwangu kama unavyokuja wewe ukagonga hodi kwa maanake kwa shangwe na Aboud Jumbe ameishi miaka 96. Ingawa mwisho wa maisha yake macho alikuwa yanampa shida. Lakini mwenyewe ukimpa pole anakwambia, sasa mimi umri una nini tena? Una cha kutizama mimi? Alikuwa mtu wa maskhara sana. Halafu ni mtu ambaye Aboud Jumbe akipenda sana kuzungumza kifo. Nakwambia Aboud Jumbe, ngoja nikupe mfano. Kulikuwa na mhariri mkuu wa gazeti la The Nation Nairobi, akiitwa George Githii. Alikuwa na nguvu huyo, katika watu walikuwa wanatisha tisha katika wale miamba huyo. Yeye ndio unalijua gazeti la Nation, lakini Aga Khan hao bwana.
Nalisikia.
Ndio enzi hizi kidogo limefia huko, lakini wakati wetu sisi ndio kwa magazeti kupenda kusoma.
Lakini Gazeti kuu.
Sunday Nation tunalisubiri kama leo Ijumaa, Jumamosi jioni tunasubiri. Linakuja pale mjini mtu wa Jamhuri pale ndio wanaanza kuanza kuuza pale. Tunaona tabu kusubiri siku ya Jumapili. George Githii bwana alitengeneza taazia ya Kenyatta. Kenyatta mwenyewe hajakufa. George Githii hao watoto wa Kenyatta hao, watu wake hao, mwenyewe hajakufa. Sasa jamaa wamemperemba, wakaiona ile taazia, wakaichukua wakampelekea Mzee Kenyatta Gatundu. Mzee, umeona George Githii analeta uchuro vipi? Kuandikia taazia hujakufa. We!
Ilikuwa ni vurugu.
Tukasema nitieni George Githii hapa na mazungumzo naye, nileteni na mazungumzo naye. Mzee Jumbe siku nimekaa tunazungumza, anasema bwana, mimi nimeacha usia na nimeona leo kwa mmefika hapa, mimi nikwambie usia wangu nasemaje. Sitaki kuzikwa kwa sherehe, sitaki mimi kuwekewa bendera kwenye jeneza langu, nataka mnizike kama sheria ya Kiislamu inavyosema. Msikilize bwana, mimi na wenzangu msikilize. Asa nimwambie bwana, mimi nikifa nisizikwe na bendera na zile sherehe. Nizikeni kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha. Mwenzake naogopa, imeandikwa obituary tu kamfanya mtu matata. Huyu akamwita kiongozi mmoja wa juu kabisa serikali, akamwita akamwambia, bwana, nataka nikupe usia wangu bwana na uzingatiwe. Mimi nikifa nizikwe Kiislamu, msinizikwe sherehe na bendera ya CCM juu ya jeneza langu.
Ama bendera ya Tanzania.
Sitaki mimi kuchukuliwa na dunia nikamsahau Mola wangu. Nyumbani kwake pale ukienda pale kuna walinzi na silaha wao utakuta pale wakati, lakini ile geti lango kuu lile liko wazi kwa sababu majirani wote walikuwa wanakuja pale kuja kuteka maji. Sasa tunaona watoto wametangulia mbele, waingia na mpira wanapiga
Kwa hiyo ni sehemu ambayo ilikuwa ni rahisi kufikika.
Na wale askari nadhani katika mafunzo yao wanaweza kutazama kajua hapana shida.
Hana shida.
Basi ndio nyumba yake ilikuwa vile. Alafu alikuwa na kinoo cha kisasa kabisa cha kutengeneza vinoo vya mashine ya kuchezea vinoo barafu hizi kwa ajili ya wavuvi. Anasema bwana Mohamed, bwana hizi pension bwana, iko siku anaweza kuacha bwana kukuletea. Sasa nataka mimi niadhirike bwana, nikaona kwa niagize kinoo bwana, basi hapa mimi bwana natengeneza barafu hapo nawauzia wavuvi. Ndio akaniambia bwana, mimi naendeleza kazi ya babu yangu bwana Athmani Kitamanguru bwana.
Enzi za uvuvi.
Yeye alikuwa akisha hapa Mji Mwema bwana, akaondoka hapa ndio kina Chukwani.
Sawa sawa.
Ndio mimi tena, ndio mimi kuzaliwa huko tena.
Hapo unazungumzia nyumbani kwake hiyo Kigamboni. Hapo.
Mji Mwema hapo. Alikuwa Mji Mwema babu yake.
Sawa sawa. Na tunaenda mbele, tunarudi nyuma kidogo. Alizikwa kama usia yake ilivyoeleza.
Na mimi nilikuwa katika muziki wako. Bakhresa alitoa meli nzima. Watu wanakwenda kumzika. Nimemzika mzee wangu bwana. Watu walikuwa wengi.
Na ni hapo hapo Mji Mwema.
Nyumbani kwake pale pale kazini. Na nini Migombani. Mimi nikilala Migombani shekhe. Unadhani? Basi tulikuwa tunafanya maskhara na wenzangu tunakwenda pale. Siku zile ndo tuna hariri kitabu.
Kwa hiyo hiyo unazungumzia sasa kuzikwa Zanzibar hiyo.
Sasa naona
Migombani. Sawa sawa.
nyumbani kwake Migombani. Sasa anapanga vyumba vya watu kulala. Basi mimi wakati mwingine nilikuwa nalala na walinzi wake wale chumba kimoja. Jamaa anambia, walinzi hao watafumua laptop zote sitasomwe. Tunatania tufanye maskhara tu.
Yeah.
Halafu mzee Jumbe katika sifa zake moja akipenda sana kuandalia vyakula. Oh.
Kwa hiyo mlikuwa mnapiga karamu.
Siku moja mzee Jumbe akaniambia, sasa jamani tutafanya kikao kingine lini siku fulani. Saa ngapi? Mwa saa ngapi ndio tusema? Sasa watoto wananitazama mimi. Sasa niambia mzee Jumbe kikao mzuri mpaka tuka mjini uferi nini mpaka kufika hapa. Tena kule anatuletea gari, anakuja Musa, wanakuja Mwele katika wale wake ndio kama madereva wake.
Naambia mzee Jumbe tuanze kikao kama cha saa 4 hivi, muda mzuri. Saa 4 hiyo mimi kwa nini? Navutia lunch. Sasa tukimaliza naambia wewe ungesema tuje saa 8 wewe ndio ungetupa chakula cha mchana sisi. Basi mzee Jumbe mwenyewe yuko pale, mara nakusogeza hiki mara. Aliishi maisha mazuri sana katika nani?
Kwa hiyo mmebomoa vya kutosha misosi.
Alafu mzee Jumbe na story bwana. Hao wazee bwana wakitoka madarakani wana hadithi bwana.
Ni kama hadithi zako tunazozipata hapa.
Ah, wache bwana wewe.
Sasa
Wakati ngoja nikwambie Khalid. Wakati tunaandika the partnership, si tulikuwa nani, tulikuwa hariri wake. Ngamba mzee Jumbe tusiweke hapa hapa na mzee Jumbe bwana, hii bwana ondoa hii bwana.
Hii tutoe.
Hapa nifanye. Hiyo ndo. Ah, mimi nakusuzeni, nyinyi ndio wataalamu wangu, nakusuzeni. Alikuwa anasema alikuwa mtu msikivu sana mzee Jumbe. Alikuwa mtu muungwana. Alafu hata watoto wake walikuwa wanajua tufika sisi hali ya nyumbani, atmosphere ile, watu kila saa utakuta mashehe wanakuja wanatoka, lakini tufika sisi mzee anakuwa katika hali nyingine ya furaha, kwa sababu tunaoana katika ile mazungumzo yetu, mambo ya serikali, mambo ya nini, mambo ya historia, mambo yaliyopita na nini.
Badilika.
Mzee wangu bwana Jumbe, nazo picha nimepiga naye nitakuonyesha.
Safi sana. Hongera sana kwa kuchota busara hizo na mambo haya.
Asante.
Sasa nataka turudi kwenye uongozi wake. Aliongoza Zanzibar, lakini kuondolewa kwake ama kuondoka kwake, maana wengine ilibidi lazimishwe kujiuzuru, wengine sasa ndio hivyo sasa ikawa hivyo. Unafikiri ni kweli alikataa muungano ama ni nini?
Hadi mbona uniulizi kwa nini nacheka? Mbona ukiwa unasema nacheka tu.
Kwa sababu inasemekana sakata lile la muungano sana sana ndio lilimuondoa madarakani. Ni kweli?
Siku ile anatolewa Dodoma, analazimika kujiuzuru. Mimi nilikuwa nimeamka asubuhi, nilikuwa nakaa 77 Hotel Arusha. Sasa nimeamka asubuhi nikimbia kitu cha kwanza toka udogo wangu, ujana wangu sema, gazeti. Nasema gazeti naona Jumbe kajiuzuru. Wakati wala hatujuani, wala sitegemea iko siku mimi nitakuja kumjua. Kasimama Sokoine hapa, anamuonyesha Jumbe, yuko front page kabisa. Anamuonyesha Benz aingie kwenye gari. Wasema amejiuzuru.
Na kitabu hata cha Sokoine kimezungumza haya mambo kidogo.
Sija sakata lile.
Gusia ule ile sakata hapo Dodoma hapo.
Bwana mzee Jumbe kwa hadithi hii ndio mimi nimeanza kucheka kwa sababu anaijaza vichekesho hii. Wewe ile jambo usiona zito kwake yeye anasema bwana, anasema sisi Wazanzibari kuna mambo mengi yalikuwa kwenye nani,
Kapuni.
kwenye articles za Union haikuwepo. Tunajua tumeongeza mambo karibu na 20. Na juzi kuna clip ina trend ya mzee Warioba anasema na wao wakapitisha sheria kwenye baraza la wawakilishi wakachukua madaraka yao kinyemela. Umesikia ama hujasikiza hiyo? Anasema rais wa Tanzania anapigiwa mizinga 21, rais wa Zanzibar anapiga 21. Sasa mkubwa yupi hapo? Anasema bwana, nilikuwa na nani na mwanasheria mkuu wa Zanzibar anaitwa Bashir Swanzi. Bashir Swanzi bwana anatoka Afrika Magharibi huko. Kwanza kaja akasilimu, akawa Muislamu, sababu jina la Bashir, akaoa mwanamke wa Kizanzibari. Jumbe akamwambia Bashir, nitayarishie barua ambayo tunatengeneza mashtaka dhidi ya muungano, tunaipeleka mashtaka, tunapeleka kwenye mahakama maalum ya katiba ya Jamhuri ya Muungano. Basi mwenyewe ndio tukaipa barua, sisi tukaibatiza jina hiyo, tukaita the long letter. Mwenyewe akasema hiyo bwana ilikuwa long letter.
Ndio hiyo barua iliibwa na vijana.
Wale vijana kina Hamad kina nani?
Tutafika huko bwana. Usitaje majina bwana, huna uhakika bwana.
Sasa si kitabu kimeandika. Unajua kitabu cha Sokoine kimeandika.
We Khalid, we kila choandikwa zaidi ya kweli. Eh?
Kwa mujibu wa basi haya.
Sasa anasema mzee Jumbe,
Eh.
ile barua bwana, the long letter. Sasa yeye kuipa long letter, sisi tukalipenda ile jina. Sio long letter ya Mariama Ba, kuna kitabu cha Mariama Ba inaitwa So Long a Letter, kitabu cha novel. Mariama Ba anatoka Senegal. Hapana, hiyo long letter ya Swanzi na mzee Jumbe hiyo. Asema ile ghafla bwana ikapotea. Ghafla ikapotea, haionekani. Imeibukia wapi?
Bara huko mikononi mwa Nyerere huko.
Awa. Na mwenyewe anasema hivyo kama ulikuwepo. Anasema barua ile imeanguka, mimi nakuja kuiona kwenye kikao cha halmashauri kuu Dodoma, iko mikononi mwa Nyerere, anasoma zile sehemu ambazo yeye mwenyewe anazitaka.
Mm.
Sasa hapo ndo nakuchekesha mzee Jumbe. Unadhani anahadithia kama kitu very serious, yaani anahadithia kama kichekesho.
Mm.
Anasema Nyerere ile barua alipata, utazania mtoto ambaye kapata toi, sasa unataka kumnyang'anya, na yeye hataki kunyang'anywa.
Mm. Mm.
Nikimwambia soma na kwa kwingine,
Kwa Nyerere kuna sehemu ambayo amezi-highlight zenye utata zile.
ndio alikuwa anazisoma zile
Na hao walikuwa wanashtaki labda muungano ulivyo na nini na ndio wameainisha maeneo.
mambo ya muungano. Kipo kitabu nakitazama hapa sikioni, ninacho hapa
Okay. Au nacho kimepotea.
kama long letter.
Eh.
Basi ngoja bwana, yatakuja maajabu bwana.
Eh.
Basi tukolee sana, akasema
Subiri kidogo. Vipi umekwama nini mzee?
Nachenji beti kabla utamoja haijafikia kuna.
Ah, beti eh? Yeah, okay, sawa. Muhimu. Sasa huyu jamaa si angefika huyu. Mbona hafiki huyu jamaa? Nadhani na robo hivi inapiga. Nadhani inasoma na robo 20 hivi eh?
nadhani karibu na 20 hivi. Kwani kina nini hata unakitaka hicho? Kinahusika na kipindi?
Ananiletea no, analeta mzigo. Mimi nilichukua tu.
Atakuja tu, kuna shida.
Sasa atatukatisha utamu huyu bwana.
Ah, si tunakanyafu tutaendelea bwana.
Mimi niko tayari.
Uko tayari na beti nyingine zile ukiona vipungua pungua unasogea. Sasa pale tuanzie pale Dodoma. Turudi nyuma kidogo kwamba Nyerere anaziainisha zile sehemu.
Mwalimu bwana ana sehemu zake anazopenda kusoma.
Mm.
Jumbe akamwambia kusoma pengine. Basi Jumbe bwana wako ukimsikiliza, sisi sote tuko kimya bwana. Yeye anasema bwana, kama vile mwalimu kama mtu mdogo kapewa toi, sasa wote mwana sesere watakumnyang'anya.
Mnyang'anya na yataki. Mm.
Sasa bwana, mimi nikajiuzuru nyadhifa zangu zote. Anasema bwana, nafika Mji Mwema, simu zote hazifanyi kazi,
No.
simu zote hazifanyi kazi. Basi ndio hayo bwana. Sasa naendelea sasa bwana, siku zote mimi nikawa nakaa nasikitika, nasema ile barua ningeipata mimi ningeandika kitabu.
Mm.
Anasema siku hiyo bwana, naingia nyumbani kwangu Migombani kwenye study room yangu, natazama juu naona bahasha. Ni kitu gani tena hii? Sema nafungua ile barua ile ya Dodoma imerudi kimeujiza juu ya meza yangu. Sasa tuko tukibaki sisi wenyewe, si kwa vijana kitu
Hiyo ndio inaitwa wacha mchezo na serikali bwana.
tunasema mzee Jumbe, tukibaki sisi wenyewe, mzee Jumbe tuambie kweli bwana, basi imerudi kimiujiza.
Eh. Eh. Eh.
Sasa hicho chumba hicho mimi nimekiona na ipo kwenye nyumba ambayo mimi nilikuwa ninalala pale Migombani.
Mm.
Hapa hivi ataingia nani nyumba ya Jumbe hii asijulikane tena, si kama anaingia sitting room kwenye nyumba faragha kama kule vile.
Mm.
Nani ataingia? Sasa mzee Jumbe, mbona hii umetuficha hii?
Mm.
Ama watoto wako wamekuregeshea, lakini kutuambia kama vijana wako warejeshea hutaki, kwa sababu labda umegombana huko na mwalimu, sasa nao kulipiza kisasi kuliko tumlipize.
Mm.
Wallahi ilikuwa tunacheka, yani tunacheka. Mzee Jumbe alikuwa very jovial, yani unacheka.
Acha bwana, mimi nilipoiona ile sasa, siku hiyo alipotoa hadithi ya bwana long letter nimeipata, sisi wote tulifurahi. Akasema bwana, long letter nimeipata. Ndio tukamuuliza umeipataje? Akasema imerudi yenyewe kama ilivyoondoka, na nimeanza kuandika kitabu.
Kama ulivyoondoka.
Na alipomaliza ule mswada akatukabidhi sisi tuhariri. Na sasa sisi tulikuwa na kijikampuni chetu cha kuchapa vitabu, lakini kilikuwa kijachapa muda mrefu, tukakifufua tukachapa kitabu kile bwana, The Partnership.
Mm.
Sasa siku tunachagua picha za kwenda kwenye partnership, utacheka. Mzee Jumbe alikuwa wala wazee kwa mtu wa vichekesho sana.
Eh.
Kuna picha moja siku ndio Karume kuja Dar es Salaam, amepanda gari ya wazi na Nyerere, wanapungia watu.
Mm.
Sasa Jumbe katizama picha, sasa jamani, hebu leteni caption hii hapa, tuandike kitu gani chini? Sasa sisi hatujui tuseme nini. Unajua sio nini Mzee Jumbe, Karume being taken for a ride. Wazee wakifikia utu uzima, wakifikia utu uzima.
Mzee alikuwa mtata sana huyo.
Asema siku hiyo, mimi nimekaa ndani hapa, mwalimu anapita hapa, sijui alikuwa anakwenda wapi.
Mm.
Ghafla nasikia jamaa wa vijana wengine wanasema mwalimu amekuja. Mwalimu sasa, mwalimu amekuja, yuko chini hapo.
Mm.
Nikasema haraka haraka nikashuka kwenda kumlaki mwalimu, tumekaa habari za siku na nini. Akaniambia, bwana, siku nimeandika kitabu bwana. Mimi nimeandika.
Mm.
Sasa mbona hujanipa kopi bwana? Sasa mimi nikanyanyuka nikaleta kopi nikampa kopi.
Hiyo wakati uko nyumbani hapo nje ya madaraka.
Wakati hapo miaka mingi tena hayupo katika serikali.
Mm.
Sio ndio mzee wangu wa Jumbe bwana.
Sa wakati naeleza wakati pale kwenye ile barua inasomwa kwa kikao pale,
Naam.
maneno gani ambayo angetamani wajumbe wayasikie lakini Nyerere alikuwa hajayaeleza, na ni maneno gani magumu ambayo yalikasirisha kikao, yalikasirisha serikali mpaka wakamng'oa madarakani? Barua ile iliandikwa nini?
Manake ni kuwa zile serikali zenyewe mambo yalikuwa yanakwenda.
Mm.
Tusiende sana huko, ni kuwa anasema mzee Aboud Jumbe anasema ulifika wakati Nyerere na Karume walikuwa wazungumzi kabisa, hawazungumzi.
Sawa sawa. Mm.
Anasema yeye kama waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais ndio alikuwa kama mtu baina yao.
Kuweka mambo sawa.
Alikuwa sema wazungumzi, alikuwa sema wazungumzi. Na siku anasema siku alipouliwa Karume, unajua kama Aboud Jumbe hakuwa katika orodha yao waliopindua serikali.
Mm.
Serikali imepinduliwa hana habari. Na yeye kapata ile nafasi kwa sababu wenyewe walimtaka nani huyu Bakari, Sheikh Bakari.
Mm.
Mwalimu akasema huyu mwanajeshi atakumpa kazi wakati hapo huyu kauliwa na wanajeshi wani inaonekana kama mapinduzi haya. Ndio ile kule kamwangukia yeye Aboud Jumbe.
Mm.
Sasa anasema siku mimi nimempigia simu Nyerere baada ya kupata taarifa kwa amekufa, tumhakikisha kuwa Karume amekufa. Anasema Nyerere alinishangaza sana. Yeye akiamini ndio atakuwa mtu wa kwanza amempa taarifa, kumbe Nyerere alikuwa anazo taarifa zamani. Anasema anapokea na simu yangu, halo halo, habari salama, takupa taarifa. Anasema mwalimu akamwambia za Karume, akamwambia ndio, toa taarifa yake. Sasa taarifa alikuwa nazo. Basi ndo sasa hapo nakuachia mwenyewe ufikiria. Kumbe serikali hizi zinafanya kazi kwa wanadhania yeye kama nadhani yeye kama ndo anatoa taarifa zishafika zamani.
Mm. Kumbe taarifa zishapatikana. Mm. Ndio maana mimi natanguliza sana sawa, wacha mchezo na serikali.
Lakini mimi bwana ili wache.
Mm.
Lakini Nyerere na Aboud Jumbe walianza kukwaruzana muda mrefu. Unajua Aboud Jumbe akipenda sana Uislamu na alikuwa anayaona matatizo ambayo Waislamu wa Tanzania yamewakabili.
Mm. Mm.
Akaanzisha taasisi inaitwa Baraza la Misikiti BAMITA, na akawa anapita mikoani anafanya vikao. Sasa anatuhadithia mwenyewe, anasema bwana Rais Nyerere akatoa inaitwa presidential notice, mwiko kwa kiongozi kujishughulisha na shughuli za dini
Mambo ya kidini. Kwa hiyo kwa kifupi, Aboud Jumbe aliathirika sana na Uislamu, ambapo sasa na sheria na kanuni za serikali hazitaki
sana. Na wote walikuwa wanasoma ile presidential notice wajua hii Nyerere amemkusudia Aboud Jumbe.
kujishughulisha mambo ya udini kwa kifupi.
Sasa Aboud Jumbe anajua mapinduzi, alikuja kujua kwa haya mapinduzi moja ya kwa sababu unajua kama Mwalimu aliweka kambi hapa kwenda kupindua Zanzibar, Kipumbwi. Unafahamu sura ya Kipumbwi? Hujasoma kitabu cha
Kipumbwi ya Pangani.
hujasoma kitabu cha Harith Hassani hiki?
Sasa mzee, hili jumba la maarifa ma vitabu ni mengi bana, mimi inabidi unipe hayo mambo hayo bana.
Jibu la maarifu gani? Hujasoma kitabu hiki? Kwa mara ya kwanza mimi nilikuwa msaidizi wa Dr. Hassani wakati anaandika kitabu hiki.
Sasa sisi tutasoma vitu vingapi jamani? Jamani ndugu zangu, haya maarifa yanatakiwa bwana tuyapate sana bana.
Kuna sura hapa inaitwa Kwa Heri Uhuru.
Kwa heri ukoloni, kwa heri uhuru.
Humu hiyo ni
Umeona title lenyewe hii? Hawa wazee wakorofi sana hawa.
hiyo tena, hiyo siku nyingine hicho itahitaji kipindi kizima ndio tuweze kufanya hiyo. Itahitaji kipindi kizima tuweze kufanya hiyo.
Ndio.
Hiyo bwana, kulikuwa na kambi Kipumbwi. Wewe kwani uko Tanga Pangani.
Kipumbwi Pangani huko.
Walikuwa Makonde pale ndio walivuka kwenda Zanzibar, kwenda kwanza 61, 63, 61 kupiga kura, 63 kupiga kura, 64 kushiriki katika mapinduzi. Sasa nikasoma hichi kitabu, mzee Jumbe anajua nini maana ikawa kumbe na alikuona ile ilipovunjika safu ya Muslim Welfare Society.
Na hii tapita nacho.
Sasa
Ila kwa kifupi tukirudi nyuma, mambo ya udini yalikuwa yanamvuruga sana Nyerere hata huko.
lakini yeye Nyerere ni Mkatoliki mzuri sana.
Lakini sasa udini si binafsi, yani zisiletwe zile harakati kuhusunisha na watu. Hicho ndio misingi ya watu, kwa sababu hata hao viongozi wengine si wana dini tofauti. Sasa kwa mfano wewe ni kiongozi ukionekana kwa majukwaa, hii ya mambo ndio tunaona tu sasa hivi, ndio maana wanaepusha hizo mambo, umeelewa? Mimi nilikuwa namuelewa Bwana Nyerere na najua nguvu ya hizi mambo.
Ngoja nikwambie bwana, sikiliza.
Sheikh Saidi,
Siku moja wote katika kamati kuu ya CCM hii ananihadithia Mwinyi, nani ananihadithia Mzee Jumbe.
Sheikh Saidi, unakubali kwamba isingekuwepo sheria ya kwamba mambo ya unakuja kwanza, yani isingekuwepo hizi sheria, pengine pangekuwa pana shida sana.
Nisikilize kisa hiki kwanza, nisikilize kisa hiki. Mimi sisemi kitu, mimi sitasema langu, lakini mimi nitakueleza yale ambayo nimehadithiwa na wenyewe.
Nakwambia pangekuwa pana shida sana Sheikh.
Nisikilize basi, mimi nakuhadithia yale ambayo nimesikia.
Ndio.
Uamuzi utafanya mwenyewe. Kamati kuu ya CCM imekaa ndani, na hii kanieleza Abubakar Mwilima na Mzee Jumbe kanieleza. Anasema bwana, ghafla bwana Abubakar Mwilima bwana, katika maswali anamwambia mwenyekiti wa CCM, imekuwaje Waislamu wamebakia nyuma wakati wenzao wanasonga mbele? Swali kauliza bwana kamati kuu ya CCM. Sasa Abubakar Mwilima ananiambia ukumbi mzima ulikuwa kama umemwagiwa maji. Kama unasema wewe ile jambo ni zito, asema watu wote walikaa kimya.
Zito sana.
Nyerere amesimama pale anasikiliza kama vile hajasikia. Kama vile hajasikia kaulizwa kitu gani. Alikaa kimya kwa muda, alafu akasema tunaahirisha kikao, twendeni tukanywe chai. Sasa nakupa kutoka kwa mzee Abubakar Mwilima ananihadithia. Abubakar Mwilima akimjua vizuri sana ni babu yangu Salum Abdallah. Huyu alikuwa katika uongozi wa Tanganyika Railway African Union TRAU wakati wa kupigania uhuru.
Ana story nzuri sana babu yangu. Basi anasema wamekwenda kwenye chai, ile meza ilikaa yeye, kila mtu alikuwa anaikimbia, kila mtu alikuwa anaikimbia.
Maana alishusha bomu.
Na waliporudi mwalimu aliendelea na mkutano kama vile hakuulizwa lile swali.
Turudi kwenye masuala ya uongozi kwa Aboud Jumbe. Kwa yote hayo ambayo Aboud Jumbe, kwa yote hayo ambayo yametokea, kuna swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ni kweli aliwekwa kizuizini baada ya pale kutenguliwa ama yeye mwenyewe kujiuzuru ama kuambiwa ajiuzuru?
Aboud Jumbe,
Yote haya yanasemwa, aliwekwa kizuizini miaka yote hiyo Kigamboni, kwamba hatakiwi kutoka sehemu yoyote.
Jumbe hakuwa kizuizini. Mimi nimekwenda kumsalimia Jumbe Maka hija
Kwa hiyo alikuwa anaenda.
kwenye palace. Unajua hao viongozi wote wanasema maalum nafikia. Mimi nimekwenda kumsalimia. Alikuwa anasafiri anakwenda kule kutaka. Hakuwa kizuizini. Mimi mzee Jumbe nilimjua kama mtu akiupenda Uislamu. Na ndio maana labda ikawa hakuweza kudumu sana kwenye serikali ile, na ndio maana akaitazama Zanzibar kwa sura nyingine. Kuna taasisi moja inaitwa Darul Imani iko Saudi Arabia. Walileta fedha hapa kujenga chuo cha ufundi mwaka 1997. Ardhi ikapatikana Kibaha, na wenye ardhi yao wakalipwa fedha nzuri tu. Sasa tunataka kuanza ujenzi wa hiyo shule ya ufundi, magazeti ya huku bara yakawa yanaandika Waarabu wavamia ardhi Kibaha. Shekhe, maedita wote wale bwana, ikawa kama wamekubaliana kuipiga vita ile shule Darul Iman. Sio tukutana mzee Jumbe, naambia nini? Nasema ndio hali yetu, kwa sababu haya magazeti yote sisi hatumo, wanaweza kufanya wanalotaka. Wale Darul Iman wakasema sisi tumeleta pesa kuwasaidia Waislamu, wametuomba msaada, wanasema wao wako nyuma kielimu, tumeleta pesa kujengea shule, tena shule ya ufundi. Mwanafunzi anamaliza high school, anajua labda useremala, anajua kujenga nyumba ya nini, anajikimu mwenyewe.
Unajua leo nimeondoka na
Ngoja nimalize bwana, ngoja nimalize. Sasa hii hali imekuwa system kuja kudhulumu ardhi za watu. Wale wakatoa fedha zile wakasema wakazipeleka Somalia. Mzee Jumbe kukubali, katuita sasa, hii haiwezekani bwana. Kawaandikia barua bwana, akaambia bwana, Tanzania hii ni nchi hizi mbili. Msikize Mzee Jumbe, hizi ni nchi mbili bwana, kuna Tanzania bara na Tanzania visiwani. Kama huko bara hawataki Waislamu wapate hiyo shule, sisi tunataka hiyo shule. Hizo pesa mmepeleka Somalia, mmetudhulumu sisi, kwa sababu hazikukusudiwa Somalia, hizi pesa zimekusudiwa Tanzania, na Tanzania kuna nchi mbili.
Kipindi hiko yeye bado yuko madarakani azungumzi.
Hayupo madarakani hiyo, nakwambia 97 97 hiyo ndio mimi namjua vizuri kwa karibu Mzee Jumbe. Mzee Jumbe bwana akawalalamikia wale, zile pesa zikarudi zikaenda Zanzibar. Akatuita sisi kutushauri, haya jamani, ile pesa imerudi kwetu, lakini ndo iko hapa. Sisi tukamwambia Mzee Jumbe, hebu tuachane na habari ya shule ya ufundi, waambie Darul Imani waongeze hela tujenge chuo kikuu hapa Zanzibar. Asema tuachane mambo ya nini shule za ufundi bwana, wajenge hapa ijengwe chuo kikuu. Akatengeneza bwana kamati, watu wa bara na sisi wengine, akachukua vijana wako na mimi nikawepo kwenye hiyo kamati kujenga chuo kikuu Tunguu. Basi naam, pale ndio nilipomjua Mzee Jumbe bwana.
Na misimamo.
Mimi nakumbuka tumekwenda kwenye kikao kimoja Zanzibar, Salim Amour ndo alikuwa komando, ndo alikuwa rais.
Komando.
Basi tunamweleza matatizo ya huku inapokuja elimu na masuala ya Waislamu.
Akasema sikizeni bwana, nyinyi mmefanya kazi yenu, mmemaliza, mmeleta kwangu, na mimi nitafanya kazi yangu, na nyinyi mtaendelea na kazi yenu, kila mtu afanye wajibu wake. Mimi ndo rais wa nchi hii. Bara wanataka hawataki, chuo hiki sisi tunajenga na ardhi tushatoa, lakini nyinyi mfanye kazi yenu hiyo mliokusudia. Basi mimi bwana nitakuambia kitu kimoja. Mwaka ule ule 97 mimi nilikwenda Umra Saudi Arabia, mimi na mwenzangu mmoja Darul Imani, wakajua kama sisi tuko Jida. Siku hiyo bwana, kwa siku ya Ijumaa tumaliza kuswali, tumeswali Maka, tukarudi Jida pale, ni mwendo mfupi tu. Sasa tumesikia nyinyi ndio mlikuwa na kamati ile ya kujenga chuo kikuu Tungulu, kaambia naam bwana. Akasema bwana, nyinyi mmetufundisha jambo moja muhimu sana. Sisi tulitegemea sana taasisi za serikali ambazo zinafahamika, tukaja kujua bwana, ukitaka miradi iende, tafute watu nje kabisa zile taasisi wakumbushe. Maki mzee Jumbe kutusaidia bwana, chuo kinamalizika chuo. Huyo ndo mzee Jumbe bwana.
Wale jamaa wametoa ujumbe hapo mmoja kwamba kweli usiguse zile
Na mimi kilipoanza chuo mwaka 2004 mimi nilialikwa chuoni hapo kwenda kutoa mhadhara, tena kwenda kutoa mhadhara kuhusu maisha haya ya Sheikh Hassan bin Amer. Hichi kitabu kipya, hili ni toleo la pili, lakini muda mrefu hakijachapwa. Kakiandika Profesa Isa Zidi,
zidi
maisha ya Sheikh Hassan bin Amer. Basi bwana akasema mmetupa akili mpya kwa tukitaka kufanya mradi wowote tusitegemee zile taasisi zina matatizo, tuwatafute watu nje zile taasisi tuwakabidhi mradi.
zile taasisi. Sheikh Said, nataka nikuulize swali moja, pengine inaweza likawa la mwisho.
Naam. Naam.
Ni kweli kwa kiasi fulani ama kwa imani kubwa Nyerere angetamani Sheikh Aboud Jumbe aje kuwa kiongozi baada yake, aongoze Tanzania.
Hapana. Hapana, yeye mtu wake alikuwa baada ya kuona kwa Aboud Jumbe, usimuona nimekuambia Abu.
Sasa kabla ya hapo yale mambo, yani mwanzo mwanzo.
Mwanzo alitaka Aboud Jumbe ndo achukue amrithi, lakini baadaye alipoona yale ule msimamo wa Aboud Jumbe, yeye akawa mtu wake sasa hivi ni Moringe Sokoine. Na bahati mbaya Sokoine maskini ndo hakuishi, akafariki.
Sawa sawa.
Alafu ndio tena ikawa wanasema Salim, historia hii mnaijua maarufu sana. Iko siku tukifanya kipindi
Tuchape ya Salum eh?
tukamhadithia Salim
Yes. Salim naye yes, natamani sana yani katika vitu ambavyo nasubiri ni kitabu chake, lakini na historia zake kama anasema.
Salim Mohamed Salim. Nimekutana naye mara moja nyumbani kwake, nilimpeleka mke wangu. Mimi nilikuwa hapa, yeye ndio walikuwa kwenye tume ile kamati ile ya Warioba ile.
Unaenda kumuona.
Alafu mimi nilikuwa nimepaki gari nje, akamwambia, nilikuwa nimempelekea gazeti kama zawadi ambayo lina picha yake. Nikamwambia mke wangu, bwana, hii sengine Salim gazeti la sengine hana, ilikuwa la Africa Events, Son of Africa ile ilikuwa ndio yake headline. Na alikuwa hana ile gazeti nzuri sana. Lipo katika kafazi yake, umelitoa ile gazeti. Basi akaniita kama kunishukuru. Na mimi katika mazungumzo nikamwambia Dr. Salim, tunasubiri biography yako bwana. Akacheka, akaandika.
Mungu ampe nguvu bwana.
Iko picha itakurushia, nimepiga naye.
Mungu ampe nguvu, ampe nguvu arudi tena upya ikiwezekana.
Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah. Amin inshallah.
Sawa sawa. Bwana, kwa hiyo kwa kifupi hii wazimu huu tunaweza tukaupa namna Aboud Jumbe, yani Uislamu ulivyomwathiri Aboud Jumbe, kwa sababu saa nyingine ulikuwa unakinzana na sheria za kidunia na serikali.
Mimi bwana nakwambia Khalid, mimi wasipendi kumlazimisha mtu afanye kile ninachoona mimi. Wewe weka unachopenda kuona kama sawa sawa na mazungumzo tulizungumza. Siku nyingine wewe ni mtaalamu katika mambo haya, mimi ninachoweza kusema mimi ni kuzungumza tu. Aliniambia rafiki yangu Masudi Kipanya, nimwambia ile swali hata unaweza kujibu, akisema sio kazi yangu kujibu maswali. Wewe nimekuleta hapa wewe ujibu maswali. Mimi nakuuliza wewe ujibu maswali, sio uniambie mimi nijibu swali. Sasa wewe hiyo kazi yako wewe utajua mwenyewe uandike kitu gani, usiniulize mimi.
Huu wazimu ni hatari kabisa.
Kama lamo utabeba mwenyewe.
Alhad, mimi nikushukuru sana.
Naam. Mimi zaidi.
Asante sana.
Tatafuta wazimu mwingine hapo tachapa, lakini Salum Mohamed Salum pia. Sasa bwana, tatizo la huyu mzee, ukija hapa unaweza ukapata maji.
Asante.
Msosi ni hizi mambo tu hapa, mavitabu manini yani.
Sasa nikuchekeshe, ngoja nikuchekeshe. Mwanangu siku zote yeye yuko mbali kidogo, ananiletea vitabu. Ndugu zake, wadogo zake, mashati mazuri manini. Wewe baba utakuletea nguo za nini? Baba anavaa nguo anakuwa anakwenda wapi bwana? Wewe mletee vitabu bwana, baba unafurahika. Lakini nitakwambia mimi kaniambia mtu wa ndani serikali wa Mwalimu Nyerere, sema Mwalimu Nyerere kama unakwenda safari kutaka kumfurahisha mwalimu, ingia bookshop. Kama umekwenda safari Ulaya wapi, ingia bookshop umtafutie vitabu, mwambie mwalimu, ushamsoma huyu?
Yes, yeah.
Mwalimu anakuwa anakukaribisha kwenye sofa kabisa, mkae pale. Anapenda sana vitabu mwalimu. Labda na mimi nimepata kidogo, nimechukua ukurasa kutoka kwa maisha ya Mwalimu Nyerere, baba wa taifa.
Unaweza kama umechukua kidogo.
Mimi napenda vitabu.
Tutamtafuta mtu naye aeleze historia yako. Tutamtafuta.
Nikiwa nimeshakufa, lakini nikiwa sipo
Kwa nini ukiwepo, kwani kuna shida gani?
hakuna shida, lakini napendeza nikiwa sipo. Gangana. Na Bwana Mtume kasema sisi wanasema mama wangu miaka 60 70. Mimi 72. Nakula bonus sasa hivi.
Au yule jamaa wa ile gazeti nini Nation nini?
Inaitwa bonus eh? George Githii.
Anaandika unaogopa uchuro?
Kabediteni Githii. Githii George Githii. Yeye anaandika mabisha mimi niko hai. Anachura. Mchimvi.
Sheikh Mohamed, asante sana.
Alhamdulillah. Na asante bwana.
Asante bwana.
Karibu tena bwana, karibu karibu.
Alhamdulillah. Sasa tumetoka kwa jumba la maarifa, huu ni wazimu. Mimi ni Khalid Gangana subscribe, subscribe.
Kuna mtu anaandika akasema, bwana Mohamed, huyu Gangana mimi nachukua hii yake, mimi nimependa sana jimbo la maarifa hii. Jimbo la maarifa gani bwana?
Jumba hili la maarifa.
Asante bwana.
Hatukuti msosi, ni mavitabu. Sisi maarifa yenyewe. Soma, upate hela, upate njia za kutafuta hela huko.
Sasa msosi wewe ushakwenda toka umekuja
Sema napo kwa matatizo ni historia tu bwana. Mzee vipi bwana? Weka manjia, mauchumi, manini. Asante sana.
Alhamdulillah, asante.